Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 6, mada ya asilimia. Tutaangalia dhana ya asilimia. Asilimia ni namba inaonyesha sehemu za mia. Tunaambiwa kwamba asilimia ni namba inaonyesha sehemu za mia. Kwa mfano, asilimia 20 maana yake ni sehemu 20 za kitu kizima chenye sehemu 100. Ukiambiwa asilimia 20, hiyo ni sehemu 20 katika sehemu zinaonyesha kitu chenye asilimia kenye 100 zinazolingana, lakini sehemu zinakuwa zinalingana. Sehemu 20 huandikwa asilimia, huoneshwa kwa alama hii hapa. Hii ndio alama ambayo inatumika kuonyesha asilimia. Ni alama ambayo hutumika kuonyesha asilimia ambayo huandikwa 100 kulia mwa namba. Kwa hiyo namba inapoandikwa, hii alama huandikwa kulia mwa namba. Baada ya kuandika namba husika, mfano 20, utaandika 20, kulia kwake utaweka hii alama ambayo inawakilisha asilimia. Kwa mfano, asilimia 10 huandikwa ikimaanisha sehemu 10 zenye 100 kama zinavyoonekana kwenye kielelezo namba 1. Kwa hiyo tumepewa kielelezo hapa namba 1, tuone inakuwaje. Tumepewa kielelezo cha namba 1 cha box la miraba ambazo kina miraba 100. Katika hii miraba 100, miraba 10 imetiwa rangi, 90 haijatiwa rangi. Kielelezo namba 1, mchoro wenye miraba 100. Katika mchoro wa kielelezo namba 1 kuna jumla ya miraba 100. Miraba 10 imeweka kivuli na miraba 90 haijawekwa kivuli. Sehemu yenye miraba 10 yenye kivuli ni ambayo ni sawa na asilimia 10, na sehemu 90 ambayo haijaweka kivuli ni sawa na asilimia 90, na namba ni sawa na asilimia 90. Namba ya juu kwenye sehemu hiyo inaitwa kiasi, namba ya chini katika sehemu hii inaitwa asili. Kwa hiyo namba ambayo itakuwa juu, ambayo ni 10, itakuwa imekaa juu, hii sehemu tunaita kiasi, na sehemu ambayo itakuwa imekaa chini 90 tunaita asili. Tuone kubadili sehemu kwa asilimia. Hii hapo ilikuwa ni dhana ya asilimia, namna gani asilimia inapoandikwa au namna tunaweza kupata asilimia. Kwa hiyo sasa tunaweza kuangalia sehemu ya kwanza, kubadili desimali kuwa asilimia. Je, kubadili desimali kuwa asilimia inakuwaje? Sehemu inakuwa kwenye asilimia. Shughuli ya kwanza, kuwasilisha idadi ya wanafunzi darasani kwa asilimia. Tumepewa tuambia tuwasilishe idadi ya wanafunzi darasani kwa asilimia. Tunafanyaje? Kuna hatua ambazo utazingatia katika kufanya au kuna njia ambazo unazifuata katika kufanya hii swala. Jipangeni katika vikundi vidogo vidogo vya wanafunzi wasiopungua 5. Kisha fuateni hatua ya kwanza hadi ya 7 kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, hesabu idadi ya wasichana darasani. Utahesabu idadi ya wasichana kwanza darasani. Hatua ya pili, idadi ya wavulana. Utahesabu idadi ya wavulana. Hatua ya tatu, hesabu jumla ya wanafunzi wote darasani. Hatua ya kwanza utahesabu idadi ya wasichana, hatua ya pili ya wavulana, hatua tatu utahesabu idadi ya jumla ya wanafunzi wote. Hatua ya nne, tafuta sehemu ya wasichana darasani. Hatua ya nne, tafuta sehemu ya wasichana darasani. Hatua ya tano, utatafuta sehemu ya wavulana darasani. Hatua ya sita, wasichana ni asilimia ngapi ya wanafunzi wote? Na hatua ya saba, wavulana ni asilimia ngapi ya wanafunzi wote? Baada ya kumaliza hatua hizo 7, kila kikundi kiwasilishe majibu mbele ya darasa. Tunaambiwa ikiwa asili ya sehemu inayohusika ni 100, katika mchoro wa kielelezo namba 3 kuna miraba 100. Miraba 25 imewekwa rangi ya zambarau. Ni sawa katika sehemu sawa na asilimia 20 na 100. Kwa hiyo tumepewa miraba. Hii miraba kuna miraba 25 imewekwa rangi na miraba mingine haijawekwa rangi. Miraba isiyowekwa rangi ni miraba 75 ambayo ni katika 100. Ni sawa na asilimia 75. Hii miraba 25 ambayo imewekwa rangi ni sawa na asilimia 25 katika 100, na miraba ambayo haijawekwa rangi ni sawa na asilimia 75 katika rangi, kwa sababu ipo 75. Kwa hiyo tunaona hapa uhusiano uliopo kati ya asilimia na sehemu. Mfano, hapo unaonyesha asilimia 5. Asilimia 5 itakuwa ni sawa na 5 chini ya 100. Chini ya 100 sawa na 5 chini ya 20.
Asilimia 10, asilimia 10 sawa na 100. Sawa na 10 chini ya 100. Hii ni namna jinsi gani tunavyoweza kuandika asilimia au tunaweza kuandika sehemu na asilimia. Ndio ametupeleka katika mpangilio huu. Hii ni mifano ambayo inaonyesha namna gani wewe utaweza kuandika. 25 chini ya 100. Kwa 5, kwa 25 napata 1, kwa 25 napata 4. Kwa hiyo sehemu kati ya asilimia itakuwa ni 1 ya 4. Kwa 10 unapata 1, kwa 10 unapata 10. Sasa na 10 na 1 ya 10. Sehemu yenye asilimia 100 inaweza kurahisishwa zaidi ikiwa kiasi na asili vina vigao kikubwa cha shirika KKS ambacho thamani yake ni zaidi ya 1. Kwa hiyo kuna namba ambazo zikiandikwa katika asilimia zinaweza kurahisisha, ukarahisishia na zikarahisishika kwa sababu zitakuwa zina namba zinazosaidia katika kurahisisha. Kwa mfano 75 ambayo ni sawa na uwezo kurahisishwa zaidi na kuwa 3 ya 4. Kuna namba ambazo ukiwekewa zinarahisishika, zinaisha na kuna zingine haziishi. Mfano wetu hapa 75. 75 unaweza ukarahisisha ikawa 3 ya 4 kwa 100. Utapozidisha, utapogawanya 75 kwa 100 itakuwa 3 ya 4. Kuwa namba ya kiasi na namba ya asili zina KKS ambayo ni 25 ili kurahisishika. Gawanya kiasi na asili kwa KKS. Kwa mfano kigao kikubwa cha shirika cha 75 na 100 ni 25. Hizi namba tunasema kwamba zinarahisishika endapo kutakuwa na kigao kikubwa cha shirika ambacho kitasaidia katika kugawanya. Hapa tumepewa 75. 75 tukigawanya kwa 100 itakuwa sawa na 75 jumlisha 25 na huku 100 jumlisha 25. Hii baada hapo unagawanya unapata 3 ya 4. Ukishagawanya unapata hapa jibu. Hii ukigawanya kwa hii inakuwa jibu 1. Hii kwa 25 unapata jibu 3. Kwa 25 unapata 4. Kwa hiyo ukizidisha 3 mara 1 unapata jibu 3. Ukizidisha 4 mara 1 unapata jibu 4. Kwa hiyo inakuwa ni 3 chini ya 4. Kwa hiyo kuna namba ambazo zingine zinarahisishika hadi zinaisha, namba zingine zinakuwa ukirahisisha zinabaki. Kwa hiyo ni mfano wa kwanza. 29 ambayo katika sehemu ni 29 haiwezi kurahisishwa zaidi kwa kuwa 100 kiasi cha asili vina KKS cha 1. Mfano sehemu zifuatazo kuwa asilimia. Tumepewa mfano wa kwanza, tuweze kubadili sehemu zifuatazo kuwa asilimia. Tumepewa hapa sehemu. Hii sehemu tuweze kuibadili kuwa asilimia. Njia au hatua unazofuata katika kufanya hiyo swali lako kwamba kubadili sehemu kuwa asilimia. Hatua ya kwanza, tafuta namba ambayo ikizidishwa na asili italeta 100. Njia ya kwanza, hatua ya kwanza ambayo tafuta namba ambayo ukizidisha kwa asili italeta namba 100. Namba hiyo ni 20. Zidisha kiasi kwa 20 na asili kwa 20. Tumegundua namba ambayo ukizidisha kwa 100 hapa, ukizidisha namba hapo kwa 100 na ukizidisha kwa hizi namba unapata 100 ni 20. Kwa hiyo kama ni 20 unazidisha kwa kiasi, tunazidisha mara 20 na kwa asili nako tunazidisha mara 20. Namba mpya ya kiasi ndiyo itakuwa asilimia. Tumebeba namba mpya ya kiasi ambayo itakuwa imepatikana ndio itakuwa asilimia. Hapa tunakuja hapa tunazidisha 2 juu ya 5 sawa sawa na 2 mara 20, 5 mara 20 sawa sawa na 40 chini ya 100 ambayo itakuwa sawa sawa na 40, asilimia 40. Au zidisha 2 mara 5 kwa 100 itakuwa hivi 2 chini ya 5 mara 100 sawa sawa na 40. Unagawanya kwa 5 hapo unapata 20. Kwa hiyo utazidisha 2 mara 20 sawa sawa na 40 ambayo jibu lake ndio hili hapa. Kwa hiyo unagundua kwamba ukitumia hata njia tofauti tofauti lakini jibu unakuja kupata lile lile moja endapo lakini namba hizo zitakuwa zina vigawo tasa ambavyo vinagawanyika. Kwa hiyo 2 ya 5 ni sawa na asilimia 40 ya 100. Kwa hiyo tuangalie kipengele kinachofuata, shughuli ya kubadili sehemu kuwa asilimia. Mfano, badilisha asilimia 35 kuwa sehemu. Tumepewa asilimia 35, tubadilishe iwe sehemu. Njia au hatua za kufuata.
Andika 35 katika kiasi na 100 katika asili. Lazima tuziingizie katika kiasi na asili. 35 itakuwa ni kiasi na 100 itakuwa ni asili, asilimia hiyo 100. Kisha gawanya kiasi na asili kwa 5. Utagawanya kwa zile namba ambazo unao kigawanya inagawanyika. Kwa hiyo utagawanya 35 kwa 5 na 100 kwa 5 ambayo itakuwa sawa sawa na 7 chini ya 20. Kwa hiyo sasa asilimia 65 katika sehemu sawa sawa na 7 ya 20. Haya, tuende kuangalia kipengele kinachofuata, kubadili namba kuwa kubadili asilimia kuwa sehemu. Kwa hiyo tumepewa sasa katika asilimia ili iwe kwenye desimali, tubadili kuwa desimali. Kubadili asilimia kuwa desimali. Kubadili asilimia kuwa desimali, kwanza badili asilimia kuwa sehemu yenye asili 100. Cha kwanza katika kubadili hizo namba kutoka katika asilimia kuwa desimali, ni lazima tuzibadili ziwe katika sehemu. Ili kubadili ziwe katika sehemu hizo kugawanya ili ziende katika desimali. Halafu gawanya kiasi cha sehemu inayohusika kwa asili yake. Baada hapo utagawanya kiasi kinachohusika kwa sehemu yake kupata desimali inayotakiwa. Mfano, badili asilimia 32 kuwa desimali. Tumepewa kama mfano, tubadilishe asilimia 32 kuwa desimali. Njia au hatua za kufuata. Kitu cha kwanza tumesema lazima uwekee katika ugawanye kwa 100 kwa asili ili uende kupata kwa desimali. Kwa hiyo sisi kwanza tutaingia gawanya 32 kwa 100, tutagawanya 32 kwa 100 ambayo itakuwa sawa na 0.32. Hii namba ili uweze kupata desimali lazima ugawanye. Lazima ugawanye kiasi cha sehemu inayohusika na asili yake. Hapo unapogawanya ndivyo unaweza kupata desimali. Kubadili desimali kuwa asilimia. Kubadili desimali kuwa asilimia. Badili kwanza desimali kuwa sehemu. Tuomba tubadili desimali kuwa asilimia. Kitendo cha kwanza ni lazima ubadilishe kwanza hiyo desimali iwe sehemu. Ikisha kuwa sehemu ndio utabadilisha iwe asilimia. Kwanza desimali kuwa sehemu, kisha zidisha sehemu hiyo kwa 100. Ukishabadili desimali kuwa sehemu, unazidisha ile sehemu kwa 100. Ukizidisha kwa 100 unapata asilimia. Haya, tumepewa mfano wetu wa kwanza hapa. Badili 0.6 kuwa asilimia. Tumepewa hii tubadilishe kuwa asilimia. Tunachofanya njia kwenye kufanya sasa, hatua ya kwanza tunayozingatia ni lazima tubadili desimali hiyo kuwa sehemu. Ni lazima tubadili desimali kuwa sehemu. Hii ndio desimali ambayo tumepatiwa 0.6. Tunabadilisha, tunaipeleka kwenye sehemu yenye asili moja. Kwa hiyo tunachofanya, kwa sababu hii desimali inakuwa na kiwango kimoja cha desimali, tunagawanya mara 10. Zidisha kiasi cha asili 6 chini ya 10 kwa 10, asili iwe sawa. Kwa hiyo tunazidisha kwa 6 kila kwa 10 kila upande ili asili ziwe sawa. Kwa hiyo tutazidisha kwa 6 hapa itakuwa 6 mara 10 na huku itakuwa 10 mara 10. Itakuwa sawa sana na 60 ya 10, ukigawanya unapata asilimia 60. Au njia ya pili ambayo unaweza kutumia, tutazidisha 6 chini ya 10 mara 100 ambayo itakuwa sawa sana 600 gawanya kwa 10 ambayo itakuwa vile jibu litabaki asilimia 60. Kwa hiyo 0.6 ni sawa na asilimia 60. Haya, tuangalie mafumbo ya asilimia. Mafumbo ya asilimia. Mshahara wa Beti ni shilingi 800,000 kwa mwezi. Beti hutumia shilingi 240,000 kila mwezi kwa ajili ya gharama ya chakula. Gharama ya chakula ni sehemu gani ya mshahara wake? Je, gharama ya chakula ni sawa na asilimia ngapi ya mshahara wake? Njia. Mshahara wa Beti, tunachukua jumla mshahara wa Beti ambayo ni 800,000. Gharama ya chakula ni sawa na 240,000. Kwa hiyo itakuwa sawa na hiyo 240,000 jumlisha 10,000 chini ya 800,000 ambayo itakuwa sawa na 24. Kwa hiyo itakuwa baadaye tutakuja kwamba tutachukua hii 24 ambayo tumepata 240,000 hiyo 24, baada ya kurahisisha hapa tutapata 24 gawanya kwa 80. Baada ya hapo tutazidisha kwa 8 kila upande. Kwa hiyo tutazidisha 24 mara 8 na huko 24 mara na 80 mara 8, ambapo jibu letu itakuwa ni 3 chini ya 10. Baada ya kuzidisha unagawanya, ambapo jibu letu itakuwa ni 3 chini ya 10.
Kwa hiyo gharama ya chakula ni sawa sawa na 3 chini ya 10 ya mshahara wake. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii gharama ya chakula ni 3 chini ya 10 katika mshahara wake. Asilimia, tubadilishe sasa hii 3 chini ya 10 iwe katika asilimia. Kwa hiyo kubadilisha hii 3 ya 10 chini ya kwa asilimia, kitendo kinachofuata ni kuzidisha kwa 100 ili kuweza kuipeleka katika asilimia. Ukizidisha kwa 100 hapo itakuwa 3 chini ya 10 sawa sawa na 100. Utazidisha hapo itakuwa 300 gawanya kwa 10 ambayo itakuwa sawa sawa na ukirahisisha sawa sawa na 30. Ukigawanya 300 chini ya 10 sawa sawa na 30. Kwa hiyo itakuwa ni asilimia 30 katika hicho chakula chake. Asilimia 30 katika chakula. Kwa hiyo gharama ya chakula ni sawa na asilimia 30 ya mshahara wake. Hapa tunaona kuna zoezi ambalo la mafumbo yanayohusiana na asilimia, zoezi la mafumbo na kutokana na asilimia. Zoezi la pili, kubadili desimali kuwa sehemu. Tunakubadili asilimia kuwa sehemu, yamechanganyikana. Kwa hiyo mpaka kufika hapo unaweza kufanya mazoezi ili uweze kupima, je, umeelewa nini katika tulivyojifunza? Tumejifunza vipengele vitatu na vyote utaweza kufanyia zoezi ili kupima umeelewa nini kutokana na hivi tulivyojifunza leo. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kusikiliza na kutazama pia.
Purchase your tracks today.